Kimbia eh? Sasa wewe jidanganye na kuitia mwizi dakika 0 hapa tunakuzika.
Samahani bro. Naomba unisamee. Mimi sio mwizi. Ila kuna mtoto wa dada yangu anaitwa Debora. Nimeagizwa nje nimwangalie hapa.
Kwa hiyo wewe unanifanya mimi mtoto mdogo sina akili. Unanifanya mimi sijielewi, si ndio?
Haiko hivyo. Yule ni mpwa wangu anaitwa Debora.
Kama una shida na kwangu, nenda kagonge, lakini sio kuchungulia. Nafikiri tumeelewana. Nakuomba uondoke, sitaki kukuona kwangu.
Kuna ukurasa wa mapenzi, mapenzi umejaa wivu.
Toka bwana.
Kuna ukurasa wa elimu, wanafunzi wanaendekeza mapenzi kuliko kusoma. Wazazi wao wanatoa pesa kwa ajili ya elimu kwa watoto, ila wao hawalitambui hilo. Kuna kurasa kwa vijana kuharibu wanafunzi. Oh, mm, mm, mm. Ukurasa, ukurasa, ah, mbona unatesa? Ukurasa unaumiza. Through the silence I hear a shout.
Shikamoo auntie.
Kwanza umeingiaje pale getini bila ruhusa yangu?
Nisamehe sana shemeji yangu kwa kuchelewa kufika. Ni kwa sababu hii siku ya leo nilikuwa busy sana.
Usihofu shemeji yangu. Madamu umefika ni jambo la kumshukuru Mungu. Shemeji yangu, mimi nilikuwa nimekuitia jambo moja tu.
Jambo gani tena hilo? Au kuna tatizo?
Tatizo lipo, ila sio kwako. Tatizo liko upande wa mdogo wangu Sheila.
Tena mke wangu?
Ndio.
Kuna kitu kimemtokea?
Sheila amekuja hapa kwangu asubuhi, ananishtakia kuhusu wewe. Anadai kuwa sasa hivi umebadilika sana, hakuelewi. Umekuwa na tabia ya umalaya. Imefikia hatua ya kumtongoza mpaka yule mtoto nani yule, kile kidogo chake Bachu, kile kimwanafunzi. Alafu ukaona hiyo kumtongoza haitoshi, ukaamua kuchukua kabisa na koti lako kumuhonga.
Umalaya tu unakusumbua. Sasa hivi shule imekushinda, kazi kujipendekeza kwa waume za watu. Mume wangu umkome. Nyaweni.
Lakini anti, hayo yote yametokea wapi? Mimi nilikuwa tumeita koti la Anko Ruda.
Lakini anti, nyonyo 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 nyonyo. Anko Ruda.
Ukurasa unaumiza, unaliza. Ah, ah, mm. Ukurasa wa mapenzi, mapenzi umejaa wivu. Ukurasa, turn the page, let the light break through the cage.
Shemeji, hilo mimi naomba lisikuumize kichwa kabisa. Yule ni mke wangu mimi, ninamfahamu vizuri. Ule ni wivu tu unaomsumbua. Unajua imefikia sehemu sasa hata kama nitaambatana na kitu chochote chenye jinsia ya kike, hata kama ni kuku, atapiga makelele mpaka basi.
Shemeji, umefika mbali. Ni kuku.
Yaani shemeji, ninachokuambia hiki, kuna wakati walio wanajiuliza kwamba kama anakuwa na wivu namna hiyo, hata dawa za asili zozote sizijui. Ningelikuwa nazijua so angesema nimemloga yule.
Basi mdogo wangu kwa alikofikia sasa atapasuka moyo. Kila kitu anaonea wivu.
Wewe acha tu shemeji. Lakini kwa hilo shemeji, mimi naomba nikuombe kitu kimoja. Naomba tuachie sisi wenyewe. Mimi naamini tutalimaliza.
Mimi sina budi kukubali, maana wewe ndio umesema mtayamaliza wenyewe. Hamna shida. Ila shemeji yangu nikuombe kitu kimoja tu. Utakapokwenda nyumbani usimgombeze wala usimsemeshe kitu chochote.
Usijali shemeji, jua hilo mimi nakuahidi. Sitomgombeza kwa chochote wala kumshirikisha juu ya hili.
Basi ni vizuri nikupatie soda.
Hapana, mimi naamini nitakuja kwa wakati mwingine, soda nitakunywa.
Sawa, ila shemeji na wewe sasa upunguzie mdogo wangu malavidavi, utakuja umuue yule, mimi nikose mdogo wangu. He.
Umeanza.
Turn the page, let the light break through the cage. Ukurasa, make it new. Every chapter, every
Ila tafadhali naomba uniambie ukweli. Usinifiche kitu chochote kwenye hicho nitakachokuuliza.
Sawa Anko Bachu, mimi nakusikiliza.
Siku ya leo wakati natoka kazini, pale nyumbani kwangu kuna kijana nilimkuta. Ila kwa situation niliyomkuta nayo ni kama vile kuna kitu anakidadisi. Na kama sio kudadisi, basi kuna mtu alikuwa anamsubiri.
Kwani huyo kijana yukoje yukoje? Sijamfahamu bado.
Ni mrefu kiasi, lakini ana mwili kidogo. Na baada ya kumbananisha, maelezo aliyonipatia ni kwamba alikuja kumuulizia mtoto wa dada yake, na jina alilolitaja alisema Debora. Na hapo mimi moja kwa moja nikagundua kwamba ni wewe.
Simfahamu kwa kweli, na sina ndugu kama huyo. Labda ana jambo lake, na hiyo ndo kaona njia labda ya kujitetea, ila kuhusu mimi ananisingizia tu.
Basi sawa, ila hebu jaribuni kuwa makini sana na hawa vijana wa ovyo ovyo, hususan hawa wanaoshinda vijiweni. Kwa ufupi ni kwamba sio watu wazuri. Sijui umenielewa hapo?
Ndiyo Anko Bachu, nimekuelewa. Nitakuwa makini na hili.
Sikiliza nikwambie binti, kwa kitendo ulichonifanyia jana ulinivunjia heshima. Kwa hiyo nachokihitaji kutoka kwako, uniombe msamaha kabla hakijatokea kingine chochote.
We kaka, hebu tuheshimiane. Unijui, sikujui. Fanya mambo yako na mimi nifanye mambo yangu.
Okay. Naomba tuachane na haya mambo yote ya kuombana msamaha. Mimi nilikuwa nakutania tu. Na tuachane na mambo yote yaliyokwisha kupita. Naomba tuwe marafiki.
Unajua wewe hauko sawa, na nikikutizama kichwa chako hakiko timamu. Yaani mimi niwe na urafiki na wewe? Sijaona wanafunzi wenzangu wote hao nije kuwa na urafiki na wewe, mvulana tena mshinda vijiweni na useless kama wewe. Utakuwa umelogwa wewe.
Yaani mimi naongea nawe kiustaarabu tu. Unanitusi au sio?
Yawezekana wewe ni wale vijana ambao hawajui wanatoka wapi wala wanaenda wapi. Listen. Nguvu na muda unayotumia kunivizia mimi njiani Ili mradi tu niharibie maisha yangu. Nguvu hiyo hiyo ungeitumia kutafuta maisha. Mbavu wewe.
Wanatoa pesa kwa ajili ya elimu kwa watoto, ila wao hawalitambui hilo. Kuna kurasa kwako vijana kuharibu wanafunzi. Oh. Ukurasa, ukurasa, ah, mbona unatesa? Ukurasa unaumiza, unaliza. Ah. The candle flickers but won't go out.
Vipi, kwema? Au kuna kitu kinakutatiza amani?
Hivi unajua kwa wewe ni mzenguaji sana?
Mzinguaji? Kivipi?
Yaani kuna muda nawaza bora hata nisingekuja kukaa hapa ndani. Yaani ni bora ningeenda kupanga tu.
Hivi kwa nini unapenda sana lawama wewe? Kuna muda hebu kuwa na roho ya kiume. Vitu vingine unakausha tu.
Yaani wewe nikwaze mimi afu na kuangalia tu. Hiyo kazi siwezi. Labda niwe nimerogwa.
Ila ndugu yangu na kisirani sijapata kuona. Kwa hiyo ulichukia jana ulisema baba mwenye nyumba karudi? Au kuna kitu kingine kimekukwaza?
Mimi naomba uniache tu kwa sababu naona kama vile unanivuruga tu akili yangu.
Mwanaume unakuwa kususa tena? Susa.
No.
Be?
Kuna tatizo? Mbona kama vile kuna jambo unataka kulizungumza lakini unaogopa kusema?
La kuzungumza lipo bro. Ila naona kama nakuingilia kwenye shughuli zako. Maana uko busy.
Ni kweli niko busy. Lakini siko busy kihivyo kama unavyofikiria. Kwa hiyo unaweza tu kuzungumza ulichokuwa unataka kusema.
Bro, mimi binafsi yangu naona umeshakuwa sasa. Lakini naona muda unaenda. Walau basi na mimi niletee hata wifi. Namaanisha kwamba uoe kakaangu.
No mdogo, asante kwa ushauri wako. Na kuomba uende ukapumzike.
Kwani nimekukwaza kaka?
Hapana. Haujanikwaza chochote. Ila tu naona kwamba usiku umekuwa mkubwa. Kwa hiyo nenda.
Sawa, uone usiku mwema.
Na kwako pia.
Ukurasa unaumiza, unaliza. Ah. Ukurasa wa mapenzi, mapenzi umejaa wivu. Ukurasa, turn the page.
Ni kweli.
Lakini sema tu kuna mambo yamenibana sana. Kuna muda huwa natamani kuja kuwaona, lakini sema tu ndo hivyo, mambo mengi sana yamenibana. Nalijua hilo nakukumbuka pia. Hapana bwana, usipa. Lakini usijali, nitafanya kila namna ili mradi nije nikuone.
Hivi mwanaume utaacha lini umalaya? Kwa hiyo umeniacha mimi ndani, umekuja kujimeza na michepuko yako, si ndio? Sasa nikimjua huyo mpuzi anataka kunivunjia ndoa yangu, ama zake ama zangu. Nakwambia hivi, kiama chake kiama changu.
Lakini mke wangu,
Lakini nini? Funga hilo bakuli lako. Una haya. Sikiliza we malaya, mpenda wanaume za watu. Naona hunijui. Mimi ndo Sheila, mke halali wa Ruda. Sasa jichanganye mbwa wewe. Mbwa. Mama.
Ukurasa, ukurasa, ah, unatesa. Ukurasa, unaumiza, unaliza. Ah, ah, mm. Ukurasa wa mapenzi, mapenzi umejaa wivu. Mm, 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 mm. Ukurasa, turn the page, let the light break through the cage. Ukurasa, make it new. Every chapter, every you. Oh, the stars, they spell my name. Through the night, I'll stake my claim. Dust and ashes, still I stand. With trembling heart, with steady hand.